Ya, asante sana. Omosh Jakababa, 1 hour. Hata mimi nataka kuongea hii mambo ya Limuru. Ikiwa Limuru 10, ikiwa Limuru 3, ikiwa Limuru 4, we don't care. Ituhusu. Na ningependa kuambia Rigathi Gachagua. Sasa hivi unajua baa yake. Gachagua kesho tuma askari Limuru. Apiga jamaa viboko, wapigwe viboko. Sasa hivi unajua ati wameungana Wakikuyu wote ati wapinge Rigathi Gachagua. Gachagua kesho tuma Yesu huko Limuru. Piga jamaa viboko. Hadi sasa hivi wanajua ubaya yako. Bwana, Wakenya si wajinga bwana. Sasa hivi Wanakenya wanaumia. Kila mtu anaumia. Nyinyi ati mmeungana sijui mmekuja sijui ati Limuru 3. Ati kwa Limuru 4, ikuwe Limuru 5. Atuhusu. Ati ndio mnajua kuungana. Ati muungane mupeleke Rigathi Gachagua nyumbani. Bwana Gachagua, kesho peleka watu huko. Jaza hiyo grao. Mwenye anaingia hapo kiboko. Mwenye anaenda hapo kiboko. Wacheni kutupima akili bwana. Wakenya si wajinga. Wakenya si wajinga. Wacheni kutupima akili bwana. Ati endeni, ati tumeungana kwa mtu mmoja. Bwana, ningependa kuambia Rigathi Gachagua advice tu mmoja. Wakati wa campaign Uhuru Muigai Kenyatta aliongea baka Kikuyu. Akaambia Ruto ni mbaya, amukusikia. Ati sasa ndio mnataka kuungana, ati Wakikuyu waungane. Ule tumbo kubwa pia wa Western na anaitwa nani? Atwoli pia amekuja na sijui buhungu 4, sijui buhungu 5 bana. Wakenya sio wajinga bana. Wakenya sio wajinga. Sio Rigathi Gachagua, mimi nakupea advice. Enda hapo Limuru. Piga wa jamaa viboko. Hatuwezi kuwa tunapimwa akili. Sasa hivi watu wanaumia, kila kitu iko juu. Kitu mtu waongee kinasaidia Wakenya, ati wanaungana ati watoe Rigathi Gachagua. Na Wakenya wanaumia. Mulisema si uchawi ni maombi. Mimi nashangaa hadi sasa hivi mmetoka kwa maombi mmekuja kwa uchawi. Sasa hivi watu wa upinzani kama sisi, watu wa Raila Amolo Odinga. Sasa hii chakula iko. Tunagawa chakula. Niambie penye UDA imegawa chakula, hakuna. Na kama William Samoei Ruto anajulikana. Kama William Samoei Ruto anajulikana, tuambiwe amegawa chakula wapi? Sasa hivi mwenye anasaidia Kenya ni Honorable Raila Amolo Odinga. Kila mahali. Jana alikuwa Mathare. Leo ako Western. Kesho kule atakuwa Soweto, anagawa chakula. Ni rafiki ya Raila Amolo Odinga. Kama William Samoei Ruto anajulikana, atuambie hata zake zikuje, isaidie watu. Akatuambia, akaongea, akaambia wazazi ati shule zitafunguliwa until further notice. Wazazi wakasikia. Pesa yenye alikuwa ameweka yote kila mtu akatumia. After tukiambia until further notice ni siku 3. Until further notice ni siku 3. Serikali ya UDA siku 3. Further notice siku 3. Na ati mtoto wake kosa kwenda shule anafukuzwa. Bwana, wa Kenya sio wajinga bwana. Na hii serikali wote wamechanganyikiwa. Wewe unatumia akili yako. Unaambia mzazi ati hazitafunguliwa until further notice. After 3 days unakuja kwa media na unaongea ati Monday watoto warudi shuleni. Mimi venye nilisikia until further notice, nilichukua pesa nikakunywa. Juu ulituambia until further notice ni siku ambayo haijulikani. Ati serikali ya UDA until further notice ni siku 3. Bwana, wa Kenya sio wajinga bwana. Watu wanaumia. Na mimi najua kama ulipigia William Samoei Ruto kura unaumia. Ulipigia Honorable Raila Amolo Odinga uumi. Sasa hii marafiki ya Raila Amolo Odinga anamletea chakula. Ukienda Orange House, chakula iko kila mahali na tunagawa. Na Ruto alisema serikali yake ni hustler. Sasa hivi wenye wanaumia ni hustler. Wenye wanabomolewa manyumba ni hustler. Huwezi pata mwenye ako na pesa, mwenye anakaa karibu na mtu, hakuna hustler. Mlisema si uchawi ni maombi. Mwenye na deal ni hustler. Bado mnakuja mtu anakuja kwa mimi anasema ati tupigie William Samoei Ruto. Bwana, Wakenya sio wajinga. Na mwenye macho ambiwi tazama. Mwenye macho ambiwi tazama. Tuliambiwa school vizuri hatukusikia. Sasa hivi watu wanaumia. Walimu wa CBC ndio yao. Wameenda maandamano. Na pale pande moja na umu nani? Ezekiel. Pastor Ezekiel alisema vizuri ati kuna mtu anaenda kukufa. Ungetuambia ni nani? Tuambie ni nani? Juu tumechoka Kenya.
Kama hivyo Ruto auza Kenya, kila mtu pepa yake hame. Tuko Kenya tunateseka. Mtu ametoka Uganda ameingia Kenya. Anasikia vizuri kuliko wewe mwenye umezaliwa Kenya, umesoma Kenya. Mtu anatoka from nowhere, anaingia Kenya. Anafanya kitu yote inataka. Kama ni mbaya, uza Kenya. Kila mtu pepe zake aende. Kwa Kenya sio wajinga bana. Hata ukiongea ambayo unaweka kwa Subaru. Sasa hii watu wanaumia. Kuna watu walikuwa na hizo masuala yenye sasa mmeweka watu. Wanataka kuenda wapi? Mnataka waende wapi? Wakenya wanaumia. Na Ruto ukishindwa na kazi, usiende Raila Amolo Odinga Kenya, tutanunua. Uende na watu wa UDA yako, uende huko kwa Museveni. Hatuwezi kama mnatupima kitu. Wakenya wanaumia na muoni. Watu wanaumia na muoni. Sasa watoto waendi shuleni. Sio kupenda kwa wazazi wao. Ulituambia until further notice. Tukakula pesa. Bado unasikia mtu anapia ati mbona mtoto wake hajaenda shuleni? Na madaktari hata mlifanya blunder. Kitu mngefanya, mungepima William Samoei Ruto kwanza. Mumpime. Kwa mtakuwa mnatufanyia bana tusiongee. Bwana wa Kenya sio wajinga bana. So hii mambo mnakuja naso sijui ati mpinge Rigathi Gachagua ndiye aende bana. Aende nyumbani. Bwana wa Kenya sio wajinga. Mlisema serikali ni hustler. Mwenye anaumia sasa ni hustler. Mwenye anabomolewa manyumba ni hustler. Na ulisema si uchawi ni maombi. Ukisema serikali yako ni serikali ya hustler. Na sasa hii hustler ndio wanaumia. Ati bado watu wawili watatu wamekaa mahali ati tunaenda kutengeneza Limuru 3. Ati kwa Limuru 10 ituhusu. Na ningependa Rigathi Gachagua, tuma vijana pale. Mtu aende huko ni ati amekuja yani Limuru 3. Chapa viboko. Wakenya wanaumia na watu mnakuja na takataka sijui Limuru 3, sijui Limuru. Itatusaidia na nini? Iangalie uchumi ya Kenya. Hata sasa ukiingia Kenya hakuna kazi. Watu wote kutoka Uganda wameingia Kenya. Watu wetu wapati kazi. Hizo Ruto haoni ati Museveni ni rafiki yake. Unapata msichana wa Kenya anaenda Qatar ya nje. Mtu ametoka Uganda anaingia Qatar yake ni Kenya. Mtu wa Uganda anaingia Qatar yake. Na akifanya 1 year Kenya, anaenda kusimama MCA. Pesa imemtoza kusimama MCA. Watu wetu wapati kazi. Mtu anatoka Uganda anaingia Kenya. Anaingia tu na kuna freedom. Unapata sasa kila mahali Sudanese ni wengi hii Kenya. Waganda ni wengi hii Kenya. Unafikiria Wakenya tuko wengi? Sisi sio Wakenya. Wakenya tumehama. Tumeenda kutafuta kazi. Na tunapata ati Museveni anaingia Kenya ati kuongea na William Museveni. Museveni anaingia Kenya kuongea na William Museveni ati watu wake waingie Kenya. Ruto tume wake waende Qatar. Mimi sijasikia ati mtu kutoka Uganda amekufa Qatar, hakuna. Mwenye anakufa huko ni Mkenya. Museveni anatoa watu wake, endeni Qatar. Wapi? Nairobi. Wakifika Nairobi wamefika Qatar yao. Kilima imfahamu Kenya alipwa 10,000, mtu wa Uganda alipwa 500. Hata ajali. Ruto haoni hizo. Bora tu ameamuka ameongea na Rigathi Gachagua, bas ako kazi. Bwana wa Kenya sio wajinga bwana. Ukishindwa na kazi, uza Kenya. Kila mtu pepa yake aende aone penye ataenda. Sasa Raila anatembea kila mahali akipewa watu wake chakula. Wale watu walipiga UDA kura wanaumia. Uliambia si uchawi ni maombi. Ukatoa kanisa ukaleta ba. Serikali ya William, hata tukiongea bwana. Bwana wa Kenya sio wajinga. Wache ukweli ibaki ni ukweli. Kama wewe ni mtu wa UDA, kula kwa mlango yenu. Kama ulipigia William Ruto, kula kwa mlango yenu. Kama ulipigia Raila Amolo Odinga kura, chakula iko. Jana tumekuwa Mathare, tulikuwa tunagawa food. Leo wako Ukambani wanagawa chakula hivyo. Ya mwisho nikimaliza, ningependa kuambia Stephen Kalonzo Musyoka, wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume, tembea nje. Tutaki kusikia ukiweka meeting Matu, Machakos, Mwingi, tembea Kenya mzima. Hakuna kitu ya Kenya, hakuna kitu. Na kama wewe ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. Kenya taka mtu, hakuna kitu ya kupewa. Jituma kama mwanaume. Kenya nataka mtu strong. Tunataka ukiweka meeting, umeweka Kisumu, umeweka Nyeri, umeweka Kiambu. Tutaona by the way, hata Raila akisema tupigie Kalonzo kura, tutaona Kalonzo ako strong. Tembea Kenya mzima. Na kama hivyo, sisi kama chama yetu wa ODM, Baba Raila Amolo Odinga, tusimamishe mtu mwenye ako strong. Na kama sio sawa, asanteni sana.